Dr. Boaz, kumekuwa na mtafaruku mkubwa sana mtaani kwamba mvurugiko wa homoni, mvurugiko wa homoni, watu wanashindwa kuelewa.
Ndiyo.
Bwana, katika huo mvurugiko wa homoni, sijui ni homoni zipi, sijui nini, mtu anaenda tu anapima, akuti siku zake anaambiwa na mvurugiko wa homoni. Huyu anaenda sijui maziwa yanatoa maziwa na hana mimba, anaambiwa na mvurugiko wa homoni.
Yeah.
Mara mwanaume anakuwa na matiti, mvurugiko wa homoni.
Ndiyo.
Hebu tueleze mvurugiko wa homoni hasa ni nini?
Ni ile hali mwanamke na mwanaume anapokuwa na tatizo la homoni moja au zaidi ya moja kutokuwa katika kiwango kinachoshauriwa kiafya. Kwa hiyo endapo homoni moja au zaidi ya moja inapokuwa haipo katika kiwango ambacho kinashauriwa kiafya, hapo ndipo tunamtafsiri mtu ana mvurugiko wa homoni.
Ndio.
Kwa hiyo pale unapoambiwa na daktari una mvurugiko wa homoni, tambua ya kwamba kuna homoni moja au zaidi ya moja haipo katika kiwango ambacho kinashauriwa kiafya. Kwa hiyo lazima swali la kumuuliza daktari ni kwamba, daktari, naomba uniambie ni homoni gani ambayo imevurugika, ili sasa unapoenda kumwambia mtu yeyote ya kwamba nimeambiwa na daktari nina mvurugiko wa homoni, kitakachofuata utamwambia homoni fulani na fulani na fulani nimeambiwa haipo katika kiwango ambacho kinashauriwa kiafya, ili iwe rahisi sasa hata kufanyia kazi ili kuweza kupata utatuzi wa hilo jambo.